Babu, babu na nini babu?
Babu, Babu
Amekufa.
amekufa.
Ah, twende.
Babu, vipi babu? Babu, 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 babu,
Babu, babu,
Babu tayari.
babu, babu.
babu, babu.
Babu amekufa huyu.
Kwa kweli toka babu age dunia, maisha yetu sioni yanaenda vizuri. Ama mnaonaje?
Ni ukweli.
Mwanzo maisha yetu yalikuwa yameenda tenge, lakini saa hii yameenda tenge tahanani. Yaani naona hakukosea wale waliosema mti mkuu ukigwa wana ndege huyumba.
Wamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba sisi tulikuwa tunategemea babu.
Ni ukweli, ilikuwa tunategemea babu.
Saa hii ameenda Jongomeo.
Tegemea nani tena?
Tutegemea nani tena? Na huyo ndio alikuwa ni mti mkuu.
Alafu ile bakora vipi? Kwa sababu babu alituacha.
Achana mambo ya bakora ndugu yangu.
Achana mambo ya bakora. Babu alikufa tu juzi, alafu analeta mambo ya bakora.
Ni kweli, hata kama alikufa lakini ile bakora ilienda wapi?
Hii hayo
Nikwambia achana na mambo ya bakora ndugu yangu. Bakora achana nayo.
Hayo maswali usiniulize mwana.
Tuanze nani?
Watu bado wana machozi.
Okay, sawa.
Bado watu wako na msiba tena wana mambo ya
Ah, okay, sawa, sawa.
Nasikia kiu sana. Abaka,
Baba.
letea maji ya kunywa. Maana kajua kameenda sana, nataka sasa nitoke.
Shikamoo baba. Tulia sasa.
Jua ni kali.
Naliona jua.
Ah, jua likiendelea hivi watu watakufa.
Nakwambia wataficha hata maji. Alafu baba. Yule msemaji yule mzee Sheti alikufa.
Mzee Sheti alikufa, sasa hii ndio siku ya leo ni siku yake ya
Na ile bakora yake.
Ile bakora, najua ile bakora mwanangu ni ya urithi. Zamani kulikuwa na vita hapa kijijini. Ile bakora imetoka mbali mwanangu. Hey, hey. Ile bakora ni ya urithi. Sasa sijui ile bakora, mimi nafikiria kwamba ilimpata mzee mwenyewe Sheti. Ilimpata mzee Sheti ile bakora. Tena baada ya hapo ikachagua mtu kwa sababu ile ni ya urithi, itarudi tena nyumbani pale ichague mtu mwenye anataka arithi ile bakora.
Haitaleta hasara ile.
Ah, hasara gani? Ile bakora ni ya ukoo mwanangu.
Haina hatari ile.
Haina hatari. Tunamjua yule mzee yule, wale vijana wawili wako pale chini, wale waganga waganga.
Eh, nawajua wale.
Ule mkoba pia ni maurithi. Hao ndio mabingwa hapa kijijini wale wote. Usuli wale. Wachokore chokore wale. Hawana chora rafiki wala nini. Wakiamua wanakugeuza kuku. Miaka miwili mizima. Wapiga wishwa tu. Sisi wengine nasi tukipiga pilau, wewe wapiga wishwa.
Sawa sawa.
Na mabaki. Sawa sawa.
Eh,
Mimi niko hapa, kutoka hapa na mimi natoka kiasi.
Sawa.
Naenda kwa mzee Onyango kule chini bondeni.
Wenyewe nitawakuta hapa. Hodi hodi.
Karibu.
Toka nje bana.
Ah, niambie lakini za kupotea.
Poa poa.
Salamu, karibu kae.
Poleni sana kwa msiba mliotukuta. Najua mnasikitika sana.
Ni kweli.
Na nasema hivi, hatutapata mzee kama yule shupavu kama vile.
Ah, mwanzo hata usinikumbushe mwanzo. Ah. Nifikiria babu yani hata nasikia kulia tu yani.
Lakini hatumwachie Mungu.
Nilikuwa napenda sana babu mimi.
Na ile bakora vipi?
Bakora. Mambo ya bakora wa mwanzo hata usiniulize mambo ya bakora. Bakora wakati babu anakufa, bakora ilipotea. Hatukujua ilienda wapi, lakini bakora ilipotea.
Nani alikabidhiwa?
Sijui, lakini bakora ilipotea yenyewe. Hakuna mahali ilikabidhiwa ile bakora.
Ina maana akaondoka naye?
Ndio.
Ah, mzee mwenzangu. Habari yako bwana?
Nzuri mzee, sijui wewe.
Salama bwana. Ah, huu mguu wangu unavyoniona, huu ni wa kwako mguu wangu.
Wa kwako kivipi na mguu wangu niko nayo wewe yote miwili?
Ah, nilikuwa nakuja kwako kuhusu ile kesi yetu ile ya mifugo kuingia kwa shamba yule bwana.
Oh. Kesi ipi? Oh.
Na yule bwana sasa ameanza kupiga kelele bwana, hata sielewi mimi.
Sisi tuende huko kwako tuende kuongea.
Hapa hapa tunamalizana tu.
Ah, sawa.
Sasa bwana, nataka unipe 500 ili tuone ambavyo tutamkomesha huyu bwana.
500.
500 tu tukomeshe hii kesi.
Ah, basi 500 nitakuletea kesho asubuhi.
Sawa bwana. Maana yule bwana sasa anasumbua bwana.
Sawa.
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 Haya.
Mimi acha nifike hapo bondeni.
Haya haya bwana. Haya.
Malizeni.
Nzuri nzuri.
Leo nafanya usafi tu hapa.
Akafanya safi vipi kwani umeamka kuchelewa leo?
Fanya safi. Wewe unalala sana tangu babu aliondoka.
Leo nimeota yani. Mwanzo umefanya vizuri kutaja babu. Hebu tuketini hapo niwaeleze vizuri.
Tueleze.
Nitaanza vizuri. Usiku, unajua usiku?
Najua.
Usiku nikaota ndoto ya kutisha ya kuhusu babu na ile bakora.
Kwa hiyo bakora imekuja.
Kwa hivyo kiufupi wewe umeoteshwa na babu.
Tulia, tulia. Ndiyo nimeoteshwa na babu kuhusu bakora. Babu amenifuata usiku anatisha yani. Mimi mwenyewe nimeogopa.
Anatisha.
Anatisha yani. Akanieleza kuhusu ile bakora. Ile bakora akasema anaikabidhi mimi hiyo bakora. Mimi ndio nitaanza kuimiliki.
Waanza tayari kutuongopea ndugu yangu. Hata una hata haya ndugu yangu, hauwezi ukatuongopea hapa hadharani tu ndugu yangu.
Mimi nawaambia. Yaani wewe Musa najua huwezi kuniamini wewe Musa wewe.
Siwezi kukuamini, anawezaje akukabidhi wewe bakora?
Wewe tulia, hata mimi sikuamini wewe, sikuamini mimi.
Hebu niamini mimi nimeona usiku na akaongea mambo yote kuhusu bakora.
Wewe watudanganya wewe.
Bakora amenikabidhi mimi.
Watuongopea ndugu yangu, babu hawezi kuja usiku.
Wewe wapenda sana kudanganya wewe.
Acha niite hiyo bakora, acha niwaonyeshe sasa.
Apate nini na alikufa?
Tuonyeshe hiyo bakora.
Mmeamini?
Tumeamini.
Tumeamini.
Mmeamini?
Tumeamini.
Tumeamini.
Hebu nipishe hapo.
Mkubwa ni wewe.
Mbona sasa babu amkabidhi Ramadhani bakora?
Hata sijui babu, babu ndo alichagua babu.
Wacha nimuite hapa hapa. Ile bakora leo ni yangu.
We muite.
Yangu. Ramadhani, joku. Hata mimi nami nimeshaoteshwa. Sasa hivi hapa nipe bakora ndugu yangu.
Wewe vipi wewe? Hapana.
Nipe bakora,
We
Tulia.
nipe.
tulieni msigombane.
Nakwambia nipe bakora, hii bakora ni yangu hii.
We tulieni msigombane kisa ni bakora.
Bakora ya kwangu
Bakora
Ni
sasa.
nilikabidhiwa mimi, kwa nini ichukue huyu?
ukweli kabidhiwa wewe.
Nimeshaoteshwa mpaka mimi ya kwangu.
Sikiliza. Si unaona? Si
Si
Imepotea.
unaona bakora imepotea sasa hivi.
nilikwambia. Si nilikwambia.
Imepotea bakora.
Mwagombana kisa ni bakora, si unaona?
Bakini hapo sasa.
Umeona mwagombana kisa ni bakora, sasa angalia kiukweli unajua kwamba bakora umeamini sahihi kwamba bakora Rama yuko nayo.
Nimeamini ila haiwezekani Rama kabidi airithi ile bakora.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ndio mkubwa, lazima niirithi mimi.
Kwa hiyo utafanyaje ili hali wewe bakora ilipotea kwako kwenye mikono?
Mimi naonelea tuende kwa mzee mwenyekiti.
Okay, sawa, twende tukamsikilize maoni yake mzee mwenyekiti atasema nini.
Mzee mwenyekiti ndio atatueleza kuhusu hii bakora vizuri.
Okay, sawa.
Sawa.
Nimewahi shambani lakini mambo si mazuri.
Kivipi?
Kuna tumbili kule unacheza mihogo yetu.
Tumbili hawana maana sana bwana. Tumbili wako kila mahali bwana. Leo najua nimetoka Mangawani. Tumbili ni wengi.
Jua vipi huko?
Usiulize jua bwana. Jua kule.
Mzee mwenyekiti.
Wanateseka na maji.
Karibuni ba.
Asante, asante. Habari yako mzee mwenyekiti?
Karibuni mkae.
Salama sana.
Habari yako mzee mwenyekiti?
Fiti kabisa. Vipi mnaendeleaje lakini?
Salama.
Salama mzee mwenyekiti.
Salama sana. Acha niwape pole kwa msiba wa mzee Shiti.
Tumepoa.
Naona mmekuwa wachangamfu pia. Mna shida gani niwaulize tu?
Shida yetu ni kwamba kuna bakora iliweza kupotea na hatujui ilienda wapi.
Mimi mwananifahamu bwana, mwananielewa. Hivi kwani ile bakora marehemu babu yenu alivyokufa ilipotea ama ilikuwa iko pale nyumbani?
Bakora ilikuwa iko pale nyumbani.
Ilikuwa iko nyumbani? Sasa najua ile bakora ni ya urithi. Ilichagua nani? Kwa sababu babu alienda tayari.
Kiukweli bakora haijachagua mtu.
Okay, na bado iko nyumbani?
Bakora
Ilipotea juzi, tulikuwa tunaminyana kwa sababu ya ile bakora.
Oh, hiyo sio tatizo. Ile bakora ni ya urithi na itachagua mtu kati yenu nyinyi watatu.
ila naona ile bakora ilichagua.
Kwa sababu pale juzi pilika pilika zao kugombana na yule mwenzetu Ramadhan, bakora Rama aliweza kuiita na bakora ikakuja.
Ramadhan. Na ikakuja bakora. Basi huyo ndio mrithi wa bakora.
Kwa hiyo
Kiukweli bakora haiwezi ikarithishwa na mtoto mdogo.
Acha nikupe mfano. Na wajua wale vijana pale chini, wale waganga waganga.
Wajua.
wajua pale chini bondeni.
Yule mmoja yule alirithishwa ule mkoba akiwa tumboni mwa mama yake kabla hajazaliwa. Alizaliwa na maajabu yule, lilitishika sio na kijiji.
Mzee mwenyekiti.
Alizaliwa akiwa na meno. Tena baada ya wiki 2 anatembea anaongea bwana.
Mzee mwenyekiti acha kutuongopea hapo.
Aya ya ya ya.
Watuongopea mzee mwenyekiti hapa.
Hapa kijijini watu walikuwa wamebaki wawili, familia mbili ndio zimebaki zinamiliki uchawi mkubwa sana.
Live live.
Zinaogopeka wale. Ukiwacha aya ya ya.
Kwa hiyo wale ni wakali sana.
Wanaogopeka wale.
Lakini mbona babu alitueleza stories kuhusu wale waganga? Anasema walitoa Sumbawanga.
Wale Sumbawanga.
Sumbawanga huko.
Sumbawanga wale walitoa Sumbawanga babu yao, marehemu wa babu yao, babu yao. Ni waurithi ule mkoba.
Ila ile bakora haiwezi kakabidhiwa yule mtoto mdogo, lazima ikabidhiwe nyinyi.
Ile bakora inachagua yenyewe.
Kwa hiyo ilichagua yule Ramadhan.
Ilichagua Ramadhani yule. Ndio maana akiita inaitika.
Haitawezekana.
Wewe. Mambo.
Poa poa sana.
Umeboeka tu hapo.
Wewe hata sijaboeka. Nilikuwa naota ndoto mbaya sana.
Pole. Na wenzako kwa wapi?
Hata sielewa kwa wapi, sijui ameenda wapi yani.
Sasa acha nikwambie. Wenzako wamekuja kule kwa baba. Wamekuja kwa mzee mwenyekiti.
Mzee mwenyekiti? Kuhusu nini?
Sijui mimi.
Hujui kwa nini sasa na umeona wako huko?
Badala ya kuja mimi nikaondoka.
Sio naona wameenda kumueleza kuhusu mambo ya bakora.
Bakora? Sasa ina nini bakora?
Nikuelezee. Babu alikuwa na bakora yake. Hiyo bakora yake ilikuwa ni bakora ya maajabu sana.
Alijua hilo.
Walijua? Hiyo bakora babu aliniotesha mimi alipo baada ya kufa. Akasema hiyo bakora ni yako. Akaniambia kila masharti.
Sasa nilikuja kukuuliza ukasema hujui mambo ya bakora.
Ndiyo, aliniuliza, nilikuwa sijui, lakini babu aliniotesha na usiku. Akanieleza mambo yote kuhusu bakora na akanikabidhi mimi hiyo bakora. Lakini huyu kakaangu Musa huyu, hiyo bakora Huyo huyo anataka hiyo bakora lazima.
Yule mkubwa.
Sasa nikaonyesha kitu, yani nikaita ile bakora ili niwaonyeshe ukweli kwa nilikabidhiwa mimi hiyo bakora.
Yaani uweza kuita ile bakora?
Ndio naweza kuita, lakini sasa nilipoita mimi nikaenda ndani, lakini hawakushtuka sana, walishtuka lakini hawakushtuka sana, wakataka ile bakora lazima.
Hiyo ni hatari sana. Sasa acha mimi niende, wanaweza wakaja wakanikuta hapa, itakuwa balaa.
Sawa, lakini
Ramadhan, na mimi mkubwa nipo.
Itawezekana kwa sababu bakora yenyewe ndio imetoa maamuzi na imechagua, na ni ya urithi.
Na haiwezi kabadilika yale maamuzi.
Haibadiliki hata kidogo. Na ile bakora mkifanyia mchezo italeta maafa makubwa sana.
Kwa hiyo itaangamiza wanakijiji wote hapa.
Ni ya urithi ile bakora, haichezi na mtu. Ni inaweza ite kawaangamiza nyinyi wote wawili.
Na hata mimi si ni mjukuu wa mzee Shiti, lazima tu nitaikabidhi.
Najua, lakini ile bakora ni ya urithi, nielewe kijana.
Na haiwezi kuwa inataka imalize watu wote hapa kijijini. Hakuna wenye itawezekana kuponyesha watu.
Ile bakora mwanzo ni bakora muhimu sana. Uweza safiri kutoka hapa mpaka Nairobi kutumia ile bakora. Ina mambo mengi ile bakora. Ile bakora ina mambo mengi sana. Mimi ninachowashauri muende nyumbani mkatulie tu.
Hatuwezi tulia, lazima bakora niichukue mimi niirithi.
Lakini ile haitawezekana. Nyinyi endeni nyumbani.
Okay, sawa mzee.
Nawatakia safari njema.
Okay, sawa sawa.
Nitawatembelea tembelea huko.
Okay, sawa mzee.
Lakini msicheze na bakora.
Okay, sawa mzee.
Bakora ile si ya mchezo, nawaambia vijana.
Okay, tutaenda mzee.
Vijana wanavuta bangi. Bakora.
Vipi bro?
Sinaja na salamu zenu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mnajifanya hamjui.
Ndugu yangu, kwani unafanya nini?
Kwa tumefanya nini?
Hebu kaa ndugu yangu.
Niache, nisikizeni.
Kaa.
Siku zote ndugu Heri kukaa naye na usiache mbachao kwa msale upitao.
Wamaanisha nini sasa? Njoo ndugu yangu.
Hebu keti. Kwani amefanya nini? Hata sielewi.
Shamba ni kubwa sana hii. Tena pia ameachua shamba kubwa sana babu yao, lakini ni wavivu. Nimeangalia kule nyumbani hawako, sijui wako hapa ndalani kwao ama ni vipi? Yaani siuelewi vijana. Chani wa. Ama ni vipi? Jua ni kazi, sijui ni tofauti kweli. Odi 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 odi.
Karibu. Naomba uvue viatu na usimame hapo, mkuu anafanya utabiri wake.
Karibu, mizimu imekukubali wengine.
Habari zenu vijana?
Nzuri nzuri, sijui tukusaidieje.
Nimekuja kuwatembelea.
Sawa sawa
Nimekuja kuwatembelea wanangu, sina ubaya.
sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kutatokea tatizo na sitokwambia ni nini. Tafakari.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani?
Waweza kwenda, sitokwambia kwa muda wa sasa.
Sawa bwana.
Kwa sababu
lakini mnalionaje vipi kuhusu hii jua bwana? Unaweza fanya kitu tukapata mvua?
Kitu hicho.
Maana wanakijiji wanalalamika sana.
Mvua mpaka hicho kitu kisuluhishwe. Bila hicho hakutakuja mvua miaka takriban miaka 20.
Si watu watakufa.
Tatizo hilo ndio maana nimekwambia sitokwambia tatizo gani. Naomba uende.
Haya bwana.
Sawa. Safari njema.
Kuja klabu sasa.
Kwa nini?
Jana nilikuja hapa, nilikuwa nataka kununulia bia na kuangalia hivyo huko, sasa ulikuwa umeenda wapi?
Mimi nilikuwa hapa magetoni.
Alafu nasikia ile juzi hata kwa leo mke wako alikuja kukupiga.
Nani?
Mke wako.
Mimi nipigwe na bibi yangu mimi? Wewe mwenyewe unanijua mimi nani? Hawezi. Ni mimi mwenyewe tu jana sikuenda huko maskani kwa sababu nilikuwa naumwa na kichwa.
Oh. Alafu ile wiki ya kupita ile ulipataje ule msiba pale?
Msiba ule wa Mzee Shiti. Usiulize mtu wangu. Pale nakwambia fuli fuli nyama kibao.
Hata mimi ndo nilikuwa na sababu, mbona sijakuona sasa?
Mimi nilikuwa kule kwa wazee, so unajua mimi ni mtu mkubwa.
Oh, naelewa mwanangu, wewe unajua mtu mzima.
Fuli fuli.
Sasa nilikuwa napangaje?
Leo tunaenda huko maskani sasa tukalewe, hakuna bibi hapa kunizushia.
Sasa.
Mamabu. Mamabu. Hebu kuja hapa. Mwanangu, nataka nikwambie hivi. Nalionaje hivi?
Naliona kweli ni kali mume wangu. Sasa ndo wasemaje?
Hata kama jua ni kali, manake mimi naliona kali kweli. Na hakuna kula kabisa hapa, si kama vile unajua. Sasa itabidi uende kwenu mwanzo, mvua ikinyesha urudi hapa.
Jamani,
Mvua ikinyesha unarudi.
Hapana, heri tuvumilie tu hivyo hivyo mume wangu.
Mimi nimekwambia hivyo na ni hivyo. Mimi naenda, lakini nikikuja hapa nione umeenda.
Sitaweza kwenda kwenu.
Mimi nimekwambia naenda kwa hivyo, nimeenda mimi.